Wiki ile iliyopita nilizungumza, nilisema ukiona Yanga inapata sare 4 maanake si kitu cha kawaida. Umenielewa eh? Ni sawasawa ukiona wewe mwanao kila siku unamlaza kwenye kitanda, alafu ukiamka asubuhi unamkuta kalala chini. Siku ya kwanza kalala chini, siku ya pili kalala chini, ya tatu kalala chini, ya nne kalala chini. Maanake si kitu cha kawaida. Kwa hiyo sisi wenyewe tukaona hapana, hiki sio kitu cha kawaida. Tukakaa chini tukazungumza, tukasema sasa kuanzia hapa ndo tunaanza kuwashona. Yoyote atakayekatisha sisi tunamshona. Kinachotakiwa sasa hivi ni upande kitandani tukushughulikie. Kwa hiyo sisi tunawaambia kuanzia hawa, na ndio maana unaona Alliance leo wamecheza kwa utulivu, wamecheza mpira wao, kwa sababu timu nyingi zinapotoka mikoani
Atakuja, atakuja, mwacha amalize hapo.
timu nyingi zinapotoka mikoani zinapokuja hapa Dar es Salaam wanashindwa wao wenyewe kucheza mpira wao ambao mwalimu amewaelekeza. Umeelewa? Wao wakija hapa kuna watu wengine sasa wanajitokeza, waifanye wao ndo wanaijua sana Yanga, ndio wanawapa mbinu za ushindi, wakati hao watu sisi tumecheza nao tarehe 4 wameshindwa kutufunga. Kwa hiyo tukawaonya, tukaambia mnapokuja Dar es Salaam hakikisheni mnacheza mpira wenu. Ndio maana unaona leo Alliance wamecheza mpira mzuri na sisi tumecheza mpira mzuri, tuliwasha taa, momentum yetu ilikuwa ndogo, tumeshinda goli moja mechi iliyopita, sasa hivi tumeshinda 2. Kwa hiyo tunaendelea kadri ambavyo timu itakao kupanda kitandani basi itaongeza goli moja. Kwa kuanzia 1 2 tunapanda ngazi mpaka ikifika tarehe 8 nafikiri nyinyi wenyewe mnajua itakuwa goli ngapi. Ndio sawa sawa na mechi kama ya leo. Tumeenda kipindi cha kwanza tumewaangalia Alliance, wamekuja na akili yao au wamekuja na akili ya wenzetu wale watani zetu, lakini tukagundua kwamba wao wamekuja na akili yao, basi ngoja tuwachezee mpira mzuri. Umeona Watanzania wote wameridhika, tumecheza mpira.
Lakini mmeonekana mmecheza mpira wa show game zaidi. Unadhani utawasaidia labda kuelekea katika mchezo wa Simba na Yanga, kwamba mtu kama Juma Makapu beki anafanya vitu kama vile anaweza kufanya labda mbele ya mshambuliaji kama Kagere,
Sasa hiyo sasa sisi ndo tunataka vile, kwa sababu nikwambie kitu kimoja, wametufanyia figisu kwenye ligi, sawa, mpaka tunaanza kuona kama ubingwa sio wetu, si ndio? Sasa stare yetu ni nini? Mwana Yanga anapokuja uwanjani anajua kabisa mechi zilizobaki zote tunashinda. Sasa nini kinatakiwa kiongezeke? Ni burudani.
Mbwembwe na burudani.
Kwa hiyo kama inawezekana, kama Makapu anaweza afanye, kama kuna Morrison anaweza afanye, ili mradi wafanye wakati ambao Yanga inaongoza kuanzia goli 2, kwa hata golikipa afanye.
akiwachoma siku akifanya hivyo.
Hawezi kuchoma, utachoma wewe na maiki yako, sio Juma Abduli, sio Jafari. Umeelewa sio? Unajua nikwambie kitu kimoja, wenzetu wa South Africa hivi vitu wameshavizoea. Sisi kwa Tanzania ndio vitu vigeni, lakini wa South Africa wameshazoea ni kuchezea mpira kama vile, na wana muda wao kabisa. Sasa muda refu kocha anawaruhusu, haya fanyeni mnachokitaka. Ndio kitu ambacho Morrison ametuletea Watanzania, tunatakiwa na sisi kidogo tushukuru kwenye hilo, ametutoa tongo tongo.
Lakini Barcelona wana Messi, hawafanyi vitu kama hivyo.
Ndio maana nimetaja South Africa. Kuna kitu kinaitwa tamaduni.
Okay.
Tamaduni ya mpira, umeelewa? Mpira wa Hispania, mpira wa Uingereza, mpira na wa Italy ni tofauti na mpira wetu wa Tanzania. Sisi tulizoea vishada. Sasa hivi unaona kabisa pasi, watu wanaridhika pasi 3, 5, 6, 10, watu wanasafa ulimi nje. Kwa hiyo unategemea nini?